Msema mimi ni familia ya kiroho ya Mungu. Somo hili ni la muhimu sana ambalo kila aliyeokoka anatakiwa ajue kuishi kama mwana wa Mungu na kama mwanafamilia ya kiroho ya Mungu. Hii ina matokeo kwenye maisha ya siku kwa siku, kwamba unajua ama hujui. Kwa lengo la somo hili ni kutuleta kwenye uelewa wa familia ya Mungu ili tuweze kutumia maarifa hayo kwenye kukabiliana na changamoto mbalimbali za kila siku. Tulianza na kulijua kanisa, na ndani ya kanisa kuna Injili. Tukaja kwa Roho Mtakatifu. Ni nani kwako? Utaona kwenye kitabu cha Mwanzo. Naomba hii madhabahu ndogo hapa chini. Ngoja nishuke chini. Tunaongelea familia ya Mungu. Utaona kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu anapomleta Adam na Hawa, anawabarikia, anawaambia zaeni mkaongezeke. Leo hutamwona Mungu akishuka akikwambia umebarikiwa. Manake huyo Mungu yuko ndani yako. Ni wewe ndio unayetakiwa kuachilia matamko ya baraka, ya mema, kwa sababu umejua una connection na kanisa, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo Mungu leo anasema kupitia wewe. Ukikaa kimya umemfungia Mungu milango. Na Mungu anataka utamke maneno ya baraka, ya kibali, ya mema. Anasema Mungu akawabarikia, akawaambia, akatamka baraka. Leo baraka utazitamka wewe. Leo baraka utaziongea wewe. Kwa sababu gani? Ndani yako yuko yule aliyetamka baraka kwa Adam na Hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa kwanza. Kila aliyeokoka ajue kuishi duniani kama nani? Kama nani? Na mwanafamilia wa kiroho wa Mungu. Ujue.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Sio kuitwa tu, ndivyo nilivyo. Mwambie jirani yako ndivyo ulivyo, pamoja na machangamoto yako yote. Mwambie ndivyo ulivyo. Mwambie wewe mwana wa Mungu. Na mwingine akitamka anasema hivi, anayeambiwa ni nani? Ni wewe hapo. Bwana asifiwe. Sema ndivyo nilivyo. Ndivyo ulivyo. Na sio tu kwamba ndivyo ulivyo, ukijua kwamba ndivyo ulivyo, kuna mambo unatakiwa uyafanye kwa sababu ndivyo ulivyo. Kuna mambo tunayafanya kwa sababu hatujui sisi ni nani na tumepewa mamlaka gani na tunatakiwa kutembea kwa namna ipi, kwa sababu hujui wewe ni nani. Lakini cha kwanza tumekuconnect wewe, umekuwa connected na kanisa. Baada ya kuwa connected na kanisa, umekuwa connected na Roho Mtakatifu ndani yako. Sema kila kitu kitawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Kuokoka, Ukristo ni dini ya matamko. Emsema matamko. Ni matamko iwe nuru. Bwana asifiwe. Sasa lazima ukitreni kinywa chako kutamka matamko yanayohusiana na wewe ni nani na unatamka kwa sababu ipi. Amen. Muulize jirani yako, we kinywa chako mengi sana unayoyatamka yanahusu nini? Mwambie ukiweka kwenye mizani jumla yake yanahusu nini? Yanahusu nini? Bwana asifiwe. Sisi ni wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Na Biblia inasema hivi, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani ipi? Imani ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Imani ipi? Imani ya kwamba kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu na nimezaliwa na Mungu, ninaushinda nini? Ulimwengu. Lakini mambo haya hayatokei wakati umekaa kimya, hayatokei wakati huna matamko haya. Muulize jirani yako, uliokokaje? Tuanzie hapo. Wewe uliokokaje? Aje mmoja hapa niambie uliokokaje? Njoo niambie. Uliokokaje? Ehe. Ulifunga mara ngapi? Eh? Ulipiga magoti masaa mangapi? Uliokokaje sasa? Niambie uliokokaje? Eh? Eh? Kwa? Nasikia huko. Eh? Unasema kwa?
Niliokoka kwa kutamka ile sala ya toba niliyoongozwa.
Baada ya kutamka nini kikatokea?
Imani ikajengeka ndani yangu.
Alafu ikatokea nini? Ukaokoka ukuokoka?
Nikaokoka.
Muulize jirani yako, unafeli wapi? Wewe unafeli wapi? Yaani ule ndo msingi ya kwamba kwa kukiri kila mwana wa Mungu anaokiri kinywani mwake. Huo ukiri unaleta matokeo. Kama kwa kukiri tu nikaokoka, na leo niko kanisani nasema nimeokoka, naelekea mbinguni, uliokokaje? Kwa matamko. Baba, nakuja mbele zako, ehe. Wewe ni Bwana, ehe. Nisamee, ehe. Ulipotamka kusamehewa, ukusamehewa? Nitakase, ukutakaswa? Leo unafeli wapi? Hapo pa kusema mi panzi tu. Kuna wana wa Israeli walienda kupeleleza nchi, wakakutana na midude imepanda juu. Waliporudi wakasema, sasa ile midude wakitazama, unajua midude ile ikikutazama, yani inaona kama kanani, yani wanakutazama hivi kama kadude fulani kanapita huku chini. Afu wao wakitazama wanaona kama mlima Meru hivi. Wale jamaa wakayeyuka kabisa, wakasema tukajiona kama nani? Sasa ukitaka kunielewa we toka nje kamwangalie panzi. Ile size aliyoko pale chini na wewe jinsi ulivyo juu. Si unajua panzi huko chini sana. Sasa wakasema na sisi tukajiona kama nani? Kama panzi. Mapanzi tuonane. Sifa ya panzi, hana maisha marefu. Sifa namba moja ya panzi, hana maisha marefu. Na Mungu akawatokezea akawaambia, mimi nimewatoa utumwani, nimewaambia nawenda kuwarithisha nchi ijayo maziwa na asali. Kwa hiyo jina lao lilikuwa ni warithi wa nchi ijayo maziwa na asali. Regardless, bila kujali kuna nini barabarani. Wao tangazo lao ni moja tu, mimi ni mrithi wa nchi ijayo maziwa na asali. Kuwe kuna wanefili, kuwe kuna warefu wanafika mwezini, lakini mimi jina langu ni mrithi wa nchi inayojaa maziwa na asali. Wakaachana na hiyo, wakabeba mapanzi. Muulize jirani yako, we mapanzi yako leo ni yepi?
Wewe mapanzi yako ni yeo ni yepi? Anasema tu wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Ndio matamko yako, ndio ukiri wako. Unapotazama mambo unayatazama kutoka engo gani? Ya mapanzi au ya mwana wa Mungu? Na Bwana akasema tusitaniane, kanuni ni ile ile. Unachonitamkia, kwa sababu na mimi nikitamka ndivyo inavyo, yani kanuni ya Mungu akitamka ndivyo ilivyo. Na kwa sababu mimi nimewapa hadhi ya ngazi ile ile, mkinitamkia ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo mlisemaje? Mapanzi. Akawambia sawa, niliahidi mnaenda Kanaani, lakini sasa panzi atavuka? Atavuka? Maana mnahitaji miaka 40 ya kuvuka. Sasa we panzi utachukua miaka mingapi mpaka ufike kule kwenye nchi ya? Kwa hiyo wewe utaishi kwa mfumo wa panzi. Waliishia jangwani, hawakuishia? Sio kwa sababu Mungu hawapendi, ila walijitamka wao ni nani? Mapanzi. Na sifa ya panzi hana maisha marefu. Na mimi nikwambie hivi, nikwambie upokee? Ah, hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ndivyo tulivyo. Bwana asifiwe. Na ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Mungu hana upendo, ila Mungu ni upendo. Kuna tofauti eh? Kuna mtu anao upendo, manake leo anaweza kuwa nao, kesho asiwe nao. Lakini kuna mtu ambaye ni upendo, iwe mvua iwe jua, ndio asili yake. Huyo ndio Mungu. Na huyu Mungu ambaye ana hilo pendo, unajua upendo ni muhimu kujua asili ya Mungu kwamba ni upendo, kwa sababu upendo ndio uliomfanya Mungu afanye uumbaji. Upendo na tabia kubwa mbili. Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kumbe unaanza kujipenda kwanza mwenyewe, halafu ukishamaliza kujipenda, una upendo haubaki kwako, unatakiwa ufanyaje? Utoke, upeleke kwa wengine. Umpate somebody unamwambia I love you. Wasiopendwa kupendwa tuonane. Bwana asifiwe. Na wale tulioko darasani tumejifunza upendo wa aina ngapi? 4. Kwa hiyo utakapofika darasani utajifunza upendo wa aina ngapi? 4. Ila kwa Kiswahili tuna upendo wa aina hii. Huo huo I love you, huo huo wa baba, huo huo wa mjomba, huo huo wa rafiki, yani mvurugano mtupu. Mungu anajipenda mwenyewe, lakini wakati anajipenda mwenyewe na akiwa mwenyewe, ule upendo, ile asili ya upendo inataka upendo ufanyaje? Utoke, upelekwe kwa wengine. Hicho ndicho kilichomfanya Mungu hapo mwanzo, Mungu akaumba mbingu na nini? Na nchi, ili aachilie nini? Upendo. Tunaelewana hapo? Sema upendo. Na vitu vingi tunavyoenda navyo vinasimama kwenye upendo. Upendo ni wa hiari. Kikuta mtu amelazimishwa, huo sio upendo. Huo ni ubakaji. Upendo ni wa hiari. Bwana asifiwe. Hiari ya kusema ndio ama hapana. Ndio maana injili nayo tunaenda nayo kwa sababu ni injili ya upendo, lazima iwe ya hiari. Mtu aweze kusema ndio ama hapana. Kijana akimkuta binti akamwambia nakuposa, nimekuona na kuposa, jibu la yule binti lina maamuzi makubwa sana. Akisema hapana, biashara imeishia hapo. Hakuna ndoa, hakuna familia, hakuna kuishi pamoja, hakuna mtoto. Ni kweli sio kweli? Aha. Akisema ndio, kamati zinaanza na mwenyekiti ni nonino. Kwa sababu kuna jibu la nini? La ndio. Na honeymoon ipo pia. Ndio na hiyo ipo pia.
Ndio, na watoto wapo pia, au wawepo wasiwepo, lakini familia ipo, kuishi pamoja kupo. Ndio injili tunaohubiri. Sema injili ya upendo. Sema injili ya upendo. Upendo wa Mungu ulianzisha nini? Uumbaji. Kwa nini Mungu aliumba? Maana utajiuliza kwa nini Mungu aliumba? Because Mungu ni upendo. Upendo unajipenda mwenyewe, lakini hauwezi kubaki. Kwa hiyo Mungu hakuweza kubaki na ule upendo yeye mwenyewe, lazima auachilie. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anapotuona sisi leo, yani upendo wake unakamilika kwamba oh, nina mahali pa kupenda, alafu kuna wanaonipenda. Bwana asifiwe. Sema mimi ni wa thamani kwa Mungu. Amen. Ufunuo 4:11. Ufunuo 4:11. Ufunuo 4:11.
Biblia inasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Napoongelea upendo na mapenzi vinapita kwenye barabara moja. Bwana asifiwe. Anasema kwa sababu ya nini? Ya mapenzi yako. Mapenzi yake. Upendo wote unapokuwepo, kuna mambo ya msingi ya kufanyiwa kazi kwenye huo upendo. Lakini anayesimamia ni yule aliyependa. Bwana asifiwe. Kijana akimwoa binti Bwana asifiwe. Kwa nini unasema ndo kuna kichwa na nini? Huyu binti anatakiwa akiingia kwenye upendo kutekeleza mapenzi ya huyo aliyofanyaje? Aliyompenda. Bwana asifiwe. Hakuna nusu nusu pale. Aha, hawajanisikia. Hakuna nusu nusu pale. Sio sisi tunapeleka mapenzi yetu kwa Mungu, sisi tunapokea mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwamba nimekupenda, mapenzi yangu ni haya. Afu wewe unaamua kuyapokea au la. Yesu yuko kwenye bustani ya Getsemane anasema kikombe hiki kiniepuke, lakini najua kuna mapenzi yako. Mwisho anasema mapenzi yako yafanyaje? Sio ya nani? Hatutimizi mapenzi yetu, tunatakiwa kutimiza nani? Ya aliyekupenda. Bwana asifiwe. Ya aliyekupenda. Amen. Amen. Ehe. Sasa ukikuta kwenye familia au ndoa mtu atimize yale mapenzi, ndio unaanza kuona zile vuluvulu zile uvo uvo zinaanzaga hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ehe. Tunaelewana mpaka hapo. Somo hili la familia ya Mungu na kuletea ajenda ya Mungu ya kwenye bustani ya Edeni tangu mwanzo, kwa sababu Mungu alikuwa anataka achilie upendo, alitaka awe na familia ya wanawake wanaofanana naye. Kwa hiyo alipomleta Adam, na alipokuwa Adam peke yake, hatuoni andiko la Mungu kumtamkia baraka Adam. Baraka zilitamkwa baada ya Adam kuwa connected na Hawa, ndio Mungu akawabarikia, akamwambia mkafanyaje? Kazae. Sema amen. Baraka za mabachela zina mipaka. Na nyinyi msiooa mkaanze mikakati. Hangaika tu, na sufuria moja, kitanda sina, oa. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine ukiona mambo hata kama umeoa hayakai sawa, unarudi tena kwamba Mungu cha kwanza ni baraka. Halafu kabla hujamtafuta mtu unazitamka mwenyewe, na ibariki hii ndoa kwa jina la Yesu. Asubuhi unaibariki, jioni unaibariki. Asubuhi unaibariki, jioni unaibariki. Bwana asifiwe. Alafu izae. Kuzaa manake ilete maongezeko. Ukiona miaka mitatu mark time imepiga mahali fulani, ujue hapa hapako sawa, na kwa somo hili patakaa sawa.
Bwana asifiwe. Amen. Ndiyo. Kwa Mungu alihitaji nini? Familia. Dhambi ikaingia, ikaharibu ule mpango wa Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu akamleta Yesu, na Yesu amefungua mlango mwingine wa kuturudisha kwenye familia ya nani? Ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Mathayo 12. Kuzaliwa mara ya pili ni mkakati wa Mungu kumrejesha mtu kwenye familia ya Mungu. Kuzaliwa mara ya pili au kuokoka ni mkakati wa Mungu kumrudisha mtu kwenye familia ya nani? Ya Mungu. Kuzaliwa mara ya pili au kuokoka ni mkakati wa Mungu kumrudisha mtu kwenye familia ya Mungu. Mathayo sura ya 12 anzia mstari wa 46 mpaka wa 50.
Biblia inasema, alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani? Ndugu zangu ni akina nani? Akawaonyeshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Sema amen. Yuko Kapernaum, yuko Kapernaum kwenye nyumba, watu wamejaa ndani, wanasikiliza neno. Ghafla nje anakuja mamake na ndugu zake. Si mnajua Yesu alipozaliwa Mariamu aliendelea kuzaa na Yusufu alikuwa na dada zake na kaka zake. Wakaja nje wanamtaka nani? Yesu, akiwa ndani na watu ambao anawahubiria neno. Mtu akamwambia, bwana mkubwa, mamako na ndugu zako, dada zako na kaka zako, mjomba na shangazi na baba mkubwa na baba mdogo na binamu yako yule wa nani, wako wapi hapo nje? Wameandamana, wamekuja, wana ishu zao za kifamilia, wana ishu zao za kiukoo, wana kikao cha familia, wanakuhitaji. Bwana asifiwe. Akaweka kanuni, akauliza, unasemaje? Akasema, ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu ni hawa walio wapi? Humu ndani, wanaolisikiliza nini? Neno. Hao wa nje huko. Hapo anaongelea mamake mzazi, anamwongelea dadake, anamwongelea kakake, anamwongelea mjombake, ya kwamba kama hawako humu ndani, wako wapi? Mpaka umewekwa tusijuane. Kwa habari za ufalme wa Mungu mtabakia nje, mimi nitakuwemo ndani. Otherwise muamue kuingia wapi? Ndani. Mkibaki nje, umama, ujomba, ushangazi, umama mkubwa umewekewa mpaka. Hatuna connection. Connection ingia, usipoingia bakia wapi? Nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa mkatili eh? Kwa hiyo anatangaza familia ya Mungu ni wale wanaotenda mapenzi ya nani? Atakayeyafanya. Maana yeyote, msema yeyote. Mamangu kule naye akiamua kuyatenda mapenzi ya Mungu, naye atakuwa mamangu wa kiroho wa familia hii. Asipoamua Atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu, mbulangu, mama yangu, mjomba, shangazi, binamu. Bwana asifiwe. Sasa usimuone Yesu ni mkatili sana kwamba akawatolea nje, alikuwa anaweka kanuni. Lakini ukienda sura ya 13 kule utakuta kwamba baada ya kumaliza, sema baada ya kumaliza issue za ufalme ndio alienda kwenye mambo ya nini? Ya familia. Soma sura ya 13 pale. Mstari wa kwanza na wa pili. Sura 13.
Biblia inasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani, akaketi kando ya bahari.
Siku gani? Siku ile ile ambayo alikuwa amefundisha. Baada ya kumaliza ajenda ya kiungu ndo akaenda kwenye mambo ya familia. Lakini alipomaliza ajenda mambo ya familia akaendelea na ajenda yake ile ile. Mstari wa pili.
Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni, akaketi na ule mkutano wote wakasimama pwani.
Asante. Soma Matendo 1:14. Matendo 1:14.
Biblia inasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Aha. Mariamu mama yake Yesu, na baada ya Yesu kupaa ile familia wakampokea nani? Yesu. Wakaingia wapi? Ndani. Wasingechukua hatua hii wangebakia wapi? Nje. Mbinguni wangeiona alikuwaga kakaangu yule. Alikuwaga kakaangu yule. Bwana asifiwe. Lakini Yesu familia yake yote baada ya walipoona matukio yale yote wakasema, hii ngoma sio ya kawaida hii. Hii ngoma nyingine hii, hamna, hii tupige tu nini? Magoti. Bwana asifiwe. Na wewe familia yako yote kwa sababu ya kuokoka kwako wakapige goti kwa Yesu. Na ndio maana Mungu amekutanguliza wewe. Amekupa nafasi ya kikuhani. Ukuhani wa kifalme. Yaani ni hazi haikuwepo Agano la Kale wala mahali popote. Kuwa kuhani wa nini? Maana makuhani walikuwa na nafasi yao na wafalme nafasi yao. Lakini hapa leo kuwa kuhani wa kifalme manake unaendesha ibada, halafu zikiamuliwa kupigwa unazipiga pia. Unapiga fire pia. Bwana asifiwe. Unawaleta watu kwa Yesu, lakini kuna madhabahu haijakaa sawa, unaifanyaje? Unaipiga kwa sababu ni kuhani wa nini? Wa kifalme. Wale makuhani walikuwa watu wa ibada tu, amen, amen, amen. Sio leo. Leo una change status hapo hapo kwamba hii ni ya kikuhani, hii inahitaji nini? Nafasi ya kifalme. Bwana asifiwe. Sema mimi ni kuhani wa kifalme. Sema ni kuhani wa kifalme. Sasa sio jina tu natamkiwa. Hapana. Bwana asifiwe. Unasimama kwa mambo ya ibada, lakini unasimama kwa mambo ya utawala, kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanafanyaje? Yanatimizwa. Amen. Ndiyo. Kwa hiyo huyu Yesu sasa amekuwa ni ndugu yetu. Matendo 8:29. Warumi 8:29. Yesu ni nani kwetu sasa? Warumi 8:29.
Biblia inasema maana wale wa narudia, maana wale aliwajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Kwa hiyo kila aliyeokoka umeunganishwa kwenye familia ya nani? Ya Mungu. Na kiongozi wa familia hii ni nani? Ni Yesu. Bwana asifiwe. Manake nini ndugu wa damu Wako nje na wale wako ndani. Tunaweza kuwa tuko connected na mambo ya kifamilia ambayo yanatuwekea mipaka, mambo ya kifamilia. Bwana asifiwe. Lakini tukijitambua kwamba sisi tuko kwenye familia ya Mungu na nafasi ambayo Mungu ametupa, matamko yetu tunayoyatamka yana uwezo wa kuleta matokeo ya kutu disconnect, kututenganisha na mambo ya kifamilia. Yanatakiwa yakae wapi? Nje. Bwana asifiwe. Yakae nje yetu. Kuna mambo hatutatoboa mpaka tushughulikie mambo ya kinini? Ya kifamilia. Bwana asifiwe. Ndicho ambacho Yesu anakionyesha hapo. Kama umeokoka, uko ndani ya familia ya nani? Ya Mungu. Ni lazima uijue nafasi yako ndani ya familia ya Mungu, ili unapotoa matamko, unapofanyia kazi, pawe na matokeo. Bwana asifiwe. Pawe na matokeo. Na ndio maana mahali pengine anasema utaokoka pamoja na nyumba yako. Alianza Yesu mwenyewe, aliokoka pamoja na nyumba yake na ndugu zake wote waliokoka. Na sisi pia tuna hiyo nafasi, tumepewa hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Sasa tunaposhughulikia familia ya mambo ya Mungu, hatuko kwenye familia ya mambo ya Mungu, ila asili yetu ni familia za wazazi wetu wa damu na nyama. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kisheria. Narudia tena, ulimwengu wa roho unaendeshwa kisheria. Na changamoto nyingi za wana wa Mungu ni kwa sababu mambo yao mengi yanashughulikiwa na ibilisi kinini? Kisheria, kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana asifiwe. Kwa mfano nilisema hapa kwamba kwa mfano kujitambulisha tu hapa, wanapokuja wageni, wakija wageni, cha kwanza tunawaombaga wafanye nini? Panapokuwa na tukio mahali popote linataka kufanyika, cha kwanza kinaanza nini? Na kuuliza swali, kwa nini utambulisho ni namba moja? Labda tujibu hilo kwanza. Kwa nini utambulisho namba moja? Kwa nini itanipasa mahali nijitambulishe mimi ni mwana wa Mungu? Why? Kwa nini? Kwa nini itabidi nijitambue na kujitambulisha mimi ni mwanafamilia wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Kwa nini utambulisho? Umefika tu kwenye ofisi ndio umeajiriwa, cha kwanza ukifika ni nini? Utambulisho. Ehe, kwenye ile ndoa unaotaka kuolewa. Nini kinaanza? Utambulisho. Hamuulize jirani yako, wewe mbona hujitambulishaje? Bwana asifiwe. Na ukijitambulisha vibaya, kwa sababu ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa nini? Kwa sheria, inakula kwako. Usipojua kujitambulisha sawa sawa kwenye ule ulimwengu wa roho, hasemi huyu haelewi sheria, huyu hajui, kule hakuna kujua. Ni kwamba umekosea, inakula kwako. Bwana asifiwe. Wana wa Skewa wakaona mapepo yanatolewa nao, pepo toka, pepo toka, kwa jina la yule anayehubiriwa na nani. Nadhani kama pepo lingekuwa linaonekana lingeshika nini? Anasema kushika kibwebwe. Lingefanya hivi. Ehe. We nani? We nani manake nini? Jitambulishe. Tujuane. Maana naona zinatoka amri tu hapa. Toka. We unanitoa kama nani? Nipe CV zako tuzisome. Umesoma wapi? Umesomea wapi? Umeshia wapi? Una uzoefu gani kwenye hii? We nani? Afu anamwambia kwa CV nilionao mimi, kwa mfano hapa angekuja Yesu, Yesu namjua.
Angeongea ningeelewa cha kufanya. Paulo naye pia namfahamu, naye angekuja angeongea ningeelewa cha kufanya. Ila sasa wewe ni nani? Kodi ya kujitambulisha hawana. Na ndipo hapo unapokwamiaga siku nyingine. Kwa hicho hicho usichokijua, shetani ndo anakalia hapo hapo. Bwana asifiwe. Akasema nauliza ni nani, jitambulisheni. Wanang'aa macho, kodi hakuna. Akasema mtanitambua. Sasa nyinyi mlitaka kunishughulikia mimi wakati utambulisho hamna, kodioni hamuijui. Sasa mimi nawapa ya kwangu. Nawapa ya kwangu. Lete hapa. We. Hadharani aliwavua kwanza nguo zote. Uchi wa mnyama hadharani. Akasema tunaanzia kwanza hapa. Nawaza jinsi walivyokuwa nakimbia uchi baada ya mkongoto. Yaani watu wanaangalia filamu ya bure. Anasema hii ni trailer tu. Kazi yenyewe sijafanya bado. Alafu anawaambia haya ndio mambo tunaendesha kwenye ulimwengu wa roho. Kwa watu wazembe wazembe wasiojitambua, hawana maarifa, hawajielewi, shughuli zetu ndio hizi. Tunaburuza tu huku. Fua nguo tu huku. Tembea uchi, lia usiku kucha. Haya ndio mambo ya huku. Sasa nyinyi hamyaelewi, leo utayaona. Sema alikongota kisawasawa. Jamaa akasema twafa. Sema nawaua kweli. Ikabidi watafute mchochoro, wanakimbia. Sasa nawaza vile wanavyokimbia, yani ile wanavyokimbia wakiwa uchi. Yaani wanakimbiaje? Kama si wa baba walikuwa wanakimbiaje sasa? Yaani hilo anasema ukome usirudie tena. Afika pale da. Yaani mpaka baba mdogo aliniona pale. Simulia da, mwanangu naye tulikuwa naye pale. Hivi na mwanangu naye aliniona pale. Anasema uwe angalau na CV ya kusema siku nyingine. Mnafanya fanya upuzi huko huko. Huku kwenye ulimwengu wa roho huku hatutaniagi huku. Bwana asifiwe. Wewe unaulizwa nani unatoa tu macho. Unaulizwa nani unatoa tu macho. Ubaya hawakuachi uende salama. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Hiki ndicho Mungu anaongea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Vilio vingi maarifa. Na shetani ndipo anapokamatia hapo. Hujui kama uko familia gani, yani wewe upo upo tu. Bwana asifiwe. Una maombi tu ya mfululizo, mimi nateseka hapa. Ulimwengu wa roho unauliza unateseka katika mazingira gani? Kodi yako ni ipi? Bwana asifiwe. Sasa wengine hawajavuliwa nguo, lakini ulimwengu wa roho ukiangalia hivi. Kule mtaani kule. Yaani kule mtaani kule ulimwengu wa roho ukiangalia hivi wanasema sawa kabisa. Sasa huyo changamoto yake nini? Hana kodi yote ya utambulisho, hajielewi, hajitambui. Anasema ongeza tena nyingine tena, hiyo haimtoshi. Bwana asifiwe. Analia anasema hali ngumu. Shilingi ngapi anabuku hapo, chukua na hilo pia. Ili aongee sawa sawa. Yaani wakiona kule wanajua hii ni burudani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema tu wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Sio swala tu la kusoma ukaenda, ulimwengu wa roho unaendeshwa kisheria. Ndio maana shetani anasema anayewashtaki ndugu zetu usiku na mchana. Mashtaka yanaenda kisheria. Bwana asifiwe. Sasa lazima tukae mahali kwamba mimi ni mwanafamilia wa nani? Wa Mungu. Mimi ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kabla hujaomba maombi mengi, jitambulishe. Nasema hivi, kabla hujaomba maombi mengi, jitambulishe wewe ni nani. Bwana asifiwe.
Utambulisho mmoja wapo ni upi? Utambulisho mmoja wapo eh? Mezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Sasa tumeona upendo wa Mungu, na kwa sababu ya huo aliumba, na lengo alikuwa akitafuta nini? Familia. Bwana asifiwe. Nakumbuka mapasta tulikuwa tunaongea huku na Apostle anasema vitu ambavyo Mungu amewekeza, yani hata 10% hatujaweza kuvifanyaje? Hatujavifikia. Yaani 90% nzima haijafanya nini? Haijafanya kazi. Ni chini ya 10%. Ingekuwa ile 90 tumeifikia. Pastor Jofu alisema Yesu alipokuwa na paa alikuwa anapaa kwa kodi ile ile ambayo amewekeza ndani yetu, ambayo Filipo nayo hilo kodi ilifanya kazi. Alienda kwenye mji alafu akapaa akatokea mahali. Yaani ile kodi angalau labda ilifika asilimia kama 20 hivi, ndo alikuwa anaitumia hiyo ya kupaa. Yaani uko hapa, sha, uko hapa. Na wala tusidanganyane. Hizo kodi wachawi wanazitumia wazitumii? Oho. Wanaenda shule hawaendi? Kuna madarasa wachawi hamna? Wanaenda kufundishwa nini? Kodi za kufanyaje? Hivi hamna hapa aliyebebwa usiku kwenda kulimishwa hapa? Kodi ya kuambiwa kwamba hapa pana njia. Lakini kwa kodi hizi za kwetu hizi hapana nini? Hapana njia. Unaweza moto ukatokea ukatafuta pa kutokea. Lakini mchawi eti nimefunga mageti sijui nimefunga nini, anazo kodi za kuingia. Kuja pale akusalimia. Ehe. Kwani wewe umepita wapi? Wana darasa kabisa, shule kabisa, vyuo kabisa vya uchawi. Vinaweza kuwa rasmi ama vya babu yake au mjomba wake. Hapa tunaanzia, hapa tunaanzia, hapa wanashika, vinafanya kazi havifanyi? Ila watakatifu much no. Tunajua sana. Bwana asifiwe. Taki kukaa chini ya mafundisho. Nimalizie na hili. Wajibu wa familia, pa kuanzia, mahali pa kuanzia. Mahali pa kuanzia. Mahali pa kuanzia. Mahali pa kuanzia. Ukijitambua kwamba wewe ni mwanafamilia ya Mungu, lazima ukae chini ya mtumishi. Ili hizi kodi zifanye kazi kwenye ulimwengu wa roho, anasema mambo yote yatendeke kwa utaratibu. Utaratibu unakaguliwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana asifiwe. Utasoma kwa wakati wako. Samueli wa kwanza 3 anasema Samueli akamtumikia Mungu mbele ya nani? Ya Eli. Kuna vitabu viwili vya Samueli viko humu, lakini siri ya kwanza ya Samueli alikaa chini ya nani? Ya Eli kwa uaminifu wote. Akashikamana naye mpaka mwisho, mpaka Eli anakufa, Samueli ameshikamana naye. Nini matokeo yake? Ana vitabu viwili na mambo aliyoyafanya Samueli humu ni mazito. Sema kodi. Matendo ya Mitume hii tusome 17:4. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya nani? Ya Eli. Eli wako wangapi pale? Eli wangapi? Eli wangapi? Sasa kuna watakatifu wana Eli kama 10, wana Eli kama 20, wana Eli 15, wana Eli 5. Eli ni mmoja. Bwana asifiwe. Wa kushikamana naye. Matendo 17:4.
Biblia inasema wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, Na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana na wanawake wenye cheo si wachache.
Rudia pale mwanzo tu, pale mwanzo tu. Ehe.
Wengine miongoni mwao wakaamini.
Tulia kwanza hapo. Wakaamini manake wakaokoka. Baada ya kuokoka nini kikafuata?
Wakashikamana na Paulo na Sila.
Na Paulo na Sila, kwa maana hii ni ministry, ni huduma ambayo imekuwa. Mtumishi sio Paulo peke yake. Wako kina Pastor Jofu, wako kina Pastor Mtweve, wako kina Pastor Santos, wakashikamana. Kuna wachungaji wako wa zoni, kuna wachungaji wako wameshikilia hiki, wakashikamana nao. Ukiokoka unashikamana na nani? Hizo ni nini? Ni kodi ambazo kwenye ulimwengu wa roho anaposema shetani anashtaki, una hoja zako uko nazo mbele za Mungu. Sasa shetani anakagua vitu kama hivi. Bwana asifiwe. Ehe. Huyu anaye nani, mtumishi wake ni nani? Yuko chini ya nani? Anakutumikia kwa nani? Nakuta listi ya watu kama 7 ambao mwingine huko huko huko. Hiyo kesi imekula kwako. Sema kesi. Bwana asifiwe. Amen. Ehe, cha kwanza. Sasa kushikamana huku ndo kunaitwa kupandwa kwenye nyumba ya nani? Unaposema umepandwa kwenye nyumba ya Mungu, manake uko kwenye kanisa. Kanisa lina mifumo mle ndani, kuna mifumo ya ushemasi, mifumo ya zoni, mifumo ya madarasa. Unapokaa kwenye ushemasi, unapokaa kwenye zoni, unapokaa kwenye darasa, unapokaa kwenye kanisa, manake wewe umepandwa pale. Zaburi 92. Zaburi 92. Ni mambo madogo madogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho hawana dogo. Narudia tena. Ni mambo tunayaona madogo madogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho hayana dogo. Yanaweza yakakushikilia utumwani mpaka unaenda kaburini. Mambo haya mangapi? Yanaonekana manini? Madogo. Sio madogo kwenye ulimwengu wa roho, ni madogo kwetu, lakini kwa shetani na ufalme wa giza hakuna jambo dogo. Bwana asifiwe. Hakuna jambo dogo. Kama shetani aliung'ang'ania mwili wa Musa na upako wote ule, upako wa Musa wote ule, anamwambia Mungu, anasema huyu ulimwambia aongee na mwamba, ulimwambia uambie mamba toa maji. Yeye badala ya kuambia akashika nini? Bakola akapiga. Anamwambia anatokaje huyu mtu hapa? Ni jambo dogo kubwa. Lilimshusha Mikaeli. Anamwambia huu mwili ni mali yangu kwa sababu huyu mtu hajafanyaje? Hajatii. Wewe umemwambia aongee, yeye anapiga bakola. Wewe ulimwambia apige bakola? Ah, sikumwambia apige bakola, nimwambie aongee. Bwana anajua alivyosettle hiyo issue. Bwana asifiwe. Alishuka malaika Mikaeli, wakashindana na nani? Na shetani. Anapokuja Mikaeli anamwambia hautoki. Kumbe mpaka mwili unang'ang'ania, mpaka maiti shetani anaing'ang'ania. Yaani kule kaburini akimshinda mtu akiwa hai hamwachi hivi, anang'ang'ania mpaka maiti kule makaburini. Huyo mtu akucheza naye anayeng'ang'ania mpaka maiti. Na anaing'ang'ania kwa sababu gani? Kwa sababu za kisheria. Kuna 1, 2, 3, 4, huyu mtu ana haki ni kabidhi, anakabidhiwa mpaka maiti. Ndio maana watakapofufuka, wanapokuja kwenye kaburi la hili, shetani anasema hapo usiguse. Songa mbele. Kuja kwenye kaburi la hili, hapa usifanyaje? Usiguse, songa mbele. Kuja kwenye kaburi la hili, usiguse, songa mbele. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Kwa nini usiguse? Kuna mashtaka na kesi ambazo walishindwa, wamekamatwa. Hakuna jambo dogo kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anataka akitoa maelekezo yafanyiwe nini? Kazi. Usipowafanyia kuna polisi wake. Polisi wake ni mapepo, manani huko wanashughulika. Kwa hiyo hakuna mambo madogo madogo. Amen. Zaburi 92 12 pale.
Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende, Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Amen.
13.
Mstari wa 13, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Waliofanyaje?
Waliopandwa.
Waliofanyaje?
Waliopandwa.
Waliofanyaje? Kitu kilichopandwa, mgomba umepanda hapa leo na huwa unahamishwa hamishwa? Hapana. Kwa kuna kigezo cha kupandwa. Kuna wakati unapeleka maombi mbele za Mungu, adui anauliza amepandwa wapi? Bwana asifiwe. Ni tofauti na kuzunguka zunguka. Wakati wana wa Mungu, wakati wa Ayubu wako kwenye kusanyiko na shetani akatokea, Mungu akamuuliza shetani, unatoka wapi? Akamwambia kwenye kuzunguka zunguka huku na huku. Ufalme wa Mungu hauna kuzunguka zunguka. Kuna mahali umepandwa, utakwenda utahudumu, utafanya nini huko, lakini kuna mahali umefanyaje? Umepandwa. Utatoka, utahudumu, utaenda huku na huku, lakini kuna mahali umefanyaje? Umepandwa. Bwana asifiwe. Hukatazwi kwenda kwenye mahuduma sijui nini, lakini kuna mahali umefanyaje? Umepandwa. Anasema ndipo utakapo stawi. Bwana asifiwe. Nimalizie na Matendo 2, tutaendelea wiki ijayo. Matendo 2:41 na 42. Sasa haki zako ni zipi kwenye familia? Maana wakati mwingine utasema kuna laana za familia, kuna madhabahu za familia, kuna miungu ya familia, na huku wanapofanya matambiko kule kwenu wanakutaja jina hivi, wanatajaga nusu nusu majina huko. Wanasema mizimu mizimu, mumkumbuke na Victor kule Dar es Salaam. Ni mwanenu yule. Mumlinde. Mumlinde. Yaani maombi yanashushwa ya nguvu kuanzia juu mpaka wapi? Mpaka chini. Mizimu mumtembelee, muwe mnamsalimiaga. Sasa unapojitambua kwamba mimi ni mwana wa nani? Niko kwenye familia ya nani? Ya Mungu. Unatoa tangazo. Amen. Make tunahangaikaga mara nyingine, navunja na bomoa, navunja na bomoa. Sio wakati wote wa fire. Sio wakati wote wa fire. Sio wakati wote wa fire. Kwa sababu nguvu za giza, kwa mfano za ngazi ya falme, mamlaka, hamna cha fire. Wale wanashindwa kwa kweli unaoifanyaje? Unaoijua. Maana Yesu alipambana na Ibilisi mwenyewe pale kwenye nani kule jangwani kwa kweli ya neno la nani? La Mungu. Alikemea. Lakini kuna maeneo unamkuta Yesu anafanyaje? We pepo fanyaje? Toka. Je, kwa shetani alikemea? Hakukemea. Pale zilikuwa zinatembea tu lugha za kisheria, sema kisheria. Ehe. Walikuwa wanatembea na lugha za nini? Za kisheria. We nenda mahakamani utakuta mwanasheria, kwa mujibu wa kifungu hiki kinasema hivi, unatakiwa ukafungwe miaka 7. Anasema we ndiko ulikoishia, darasa lako liliishia hapo, lakini na kuna kifungu hiki hapa kinasema hivi na hivi, kilifuta hicho kifungu mwaka 2004. Ila shida sasa we shule hiyo ukupita. Hakimu anasema hem, tukione hicho kifungu, wanakichukua. Unaona miwani imeshuka mpaka wapi? Mpaka hapa. Sema kwa hiyo hii ya kufunga miaka 7, hiki kifungu kimefanyaje? Kilishafutwa. Kwa hiyo rudi nyumbani ukafurahie maisha. Amekosea kabisa yule, amekosea kabisa. No. Sema sheria. Lengo la somo hili, tunaposhughulikia mambo ya kifamilia, uwe na ufahamu wa kimungu wa kusimama kwenye nafasi yako ukishughulikia mambo ya nini? Ya familia zenu ambayo iko kule nje, ya ukoo wako. Ukikaa kimya, ulimwengu wa roho haukai kimya, unakushughulikia. Mahali pengine anasema ukimya ni ndio. Tunaokaaga kimya, jibu lako ni ndio. Ibilisi ni kongote unavyoweza. Kwa Kwa hiyo ni ulimwengu wa matamko, lazima ufanyaje? Lazima utamke. Lazima utamke kwenye maombi yako, ujitambulishe, mimi ni nani? Nimepewa nini? Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, na silaha yoyote inayofanyika haitafanikiwa. Hayo ndio matamko. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Tangaza, mimi ni mwana wa Mungu. Sema, mimi ni mwana wa Mungu. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Ninashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda. Mimi ni wa familia ya Mungu. Mimi ni kuhani wa kifalme. Nasimama kwenye nafasi ya kikuhani kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu, chochote nilichounganishwa nacho cha familia ya wazazi wangu, upande wa baba na mama, natangaza nimehamishwa, niko kwenye familia ya Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, najitenga, najitenga, nakataa kila tamko, kila ibada, kila ibada inayotamkwa jina langu, nayafuta majina yangu ya familia yangu kutoka kwenye familia ya kibinadamu ya wazazi, najitenga nayo leo, nakata mawasiliano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa kila nilichounganishwa nacho katika jina la Yesu. Balaa, mikosi ya kifamilia, laana za kifamilia, mimi ni wa familia ya Mungu iliyobarikiwa. Natamka baraka, nimepewa mamlaka ya kubariki. Nabariki familia yangu, nabariki uzao wangu, nabariki kazi zangu za mikono, nabariki nyumba ninayoishi, nabariki vitu ninavyotumia, nabariki kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Najitenga, nakata mawasiliano, navunja kila agano la kifamilia linalofanya kazi kwangu. Natangaza halina mamlaka, halina sehemu, halina nafasi. Mimi ni kiumbe kipya katika jina la Yesu. Nimezaliwa mara ya pili. Mambo ya mara ya kwanza ya kuzaliwa kwangu mara ya kwanza hayana nafasi, hayana mamlaka, hayana nguvu. Najitenga nayo. Nimebarikiwa, nimebarikiwa katika jina la Yesu. Na katika mambo yote ninashinda, na zaidi ya kushinda, mimi ni mshindi. Sina woga kila aliyenikosea. Mimi ni mwana wa Mungu. Wana wa Mungu wanasamehe, wana wa Mungu wanaachilia. Mungu anasamehe kwa upendo wa agape, anaachilia. Ni moyo wa kifalme kusamehe. Na wasamehe wote walionikosea na waachilia katika jina la Yesu, bila masharti yoyote na uzito wote wa kusamehe. Roho Mtakatifu ulioko ndani yangu nisaidie, maana wewe ni msaidizi wangu. Nisaidie kuwaachilia, nisaidie kuwasamehe kwa jina la Yesu. Napokea baraka zangu za mwana familia wa Mungu, mahitaji yote katika jina la Yesu. Pokea sifa Mungu uliye hai, kwa sababu umefanya, katika jina la Yesu. Nena kwa lugha.